Yangu ni kupumui.
Ehe.
Maana kulala na kipolo hata siwezi. Shoga yangu hapa sasa hivi mtaani hatupumui.
Mhm.
Hivi habari za hapa zinazoendelea mtaani wewe umezipata au na nyinyi ndio mnavunga mjifanye kujionyesha ndo wale?
Nipe wewe ubuyu.
Shoga yangu hapa mtaani hakukaliki.
Ehe.
Baba ukitoka hapa ukipitia mlango wa wani unasikia jambo moja. Hujamaliza hata kumaliza mlango unarudi uokote hata kijiko. Mambo yale yale yanajirudia. Shoga yangu nakwambia yule dada nikapenda. Shoga akapenda pale unapomwona haambiliki wala hasikiki. Hivi wewe inafika stage kweli hata mama yako anakwambia kitu unakuwa unamvungia kisa mwanaume mwenyewe huyo mpaka apate tenda ya nini ya kwenda kubeba matofali au tenda ya kupiga debe. Shoga yangu ndo anajua kama anampa nini ila mapenzi.
Mwenzio kapenda. Ila kupenda kama kule mwenzangu kumezidi.
Kupenda kupenda nini? Hivi mwanaume gani yule kukaa chini kuumiza kichwa na uzuri wake yote ule? Lakini anaumiza kichwa kwa yule ambaye leo kapata tenda ya kunyanyua matofali, leo kesho kuta kapata tenda akapiga debe, yeye kamshikilia kama kichwa. Hivi kweli inaingia akilini shoga yangu?
Mwanaume mwenyewe basi. Sura kaa kunguru.
Nakwambia nini kunguru? Jinsi vile alivyo vile hata akipigwa na ile duda reflector bado haonekani. Lakini shoga yangu ndo kamshikilia.
Pambe.
Ndio kamshikilia.
Sasa tunamfanyaje kama ndugu yetu?
Shoga yangu hapo sio bure. Uangalie pia kuna mkono wa mtu.
Hilo nalo neno.
Oe, unaambiwa mtu atakupa vyote lakini cha ndani huwezi kukijua babu.
Hey! Shoga. Hey!
Wewe cheka, kuna wenyewe.
Hey! Huku!
Weusi babu akipita kwenye reflector anaonekana, ila si shoga yangu.
Kunguru kapita hapa.
Kuna watu tunaokaa nao.
Oh, unajua jana unazingua. Mbea mbea hivyo wewe.
Si balai.
Hello.
Hebu fua na wewe atakushinda.
Haieleweki, mwanamke kisheti, mwanaume kisheti huyu.
Fua atakushinda.
Wewe nimalizie.
Haya.
Sasa bwana, nafikiri ndani umeingia vizuri na umekagua. Hichi ni chumba kizuri. Ndani hakivuji, iwe masika, iwe jua kali. Hapo na enjoy. Sasa kazi ni kwako. Chumba kama hiki huwezi kukipata kokote zaidi hapa. Hata hivyo isitoshe, huyu mpangaji muda si mrefu anahama. Saa 12 tu ikifika anaondoka. Sawa, kazi kwako. Kwa mia leo au kesho.
Nimekuelewa kiongozi, sema sijakipenda kwa sababu kimekaa peke yake. Mimi nataka vyumba vitatu, vyumba sita kwa sababu unajua kuna ujirani. Ila hapa nahisi kabisa jirani hamna.
Sasa kijana, sikiliza sasa. Unakosea, hiki chumba kiko vizuri. Alafu isitoshe, huyu mwenye nyumba yuko peke yake tu, yeye na dada yake. Kwa hapo unakaa kwa mstarehe, una enjoy, unafanya chochote unachokitaka.
Kaa naye chini sana, nimemuelewesha lakini hataki kunielewa. Ye kila siku Goma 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 Goma. Ndio maana nikaja kwako mjumbe. Eh? Ukae chini na Goma uweze kumuelewesha.
Beti. Sawa, naweza kukusaidia. Lakini leo kitu kimoja. Haya ni masuala ya familia. Mimi mjumbe nitabaki kuwa mjumbe tu, siwezi nikaingilia masuala ya kifamilia. Haya inapaswa ukae wewe na familia yao kina Goma ili muyamalize haya.
Mjumbe, najua unaheshimika sana hapa katika kata hii. Eh?
Aswa
Ndio maana nikajua unaweza ukanisaidia swala kama hili.
sijakataa. Lakini fanya sheria ifuate mkondo wake. Mimi nitabaki kuwa mjumbe. Na masuala mapenzi ni masuala ya familia. Mimi siwezi nikaingilia masuala ya familia. Mapenzi na
Amna mjumbe, mwanangu anateseka sana Moza. Naomba unisaidie, eh? Mjumbe.
hebu nisikize Beti.
Eh?
Nisikize Beti.
Mbona unataka kufanya mambo hayo magumu mjumbe?
Ningekusaidia. Yaani sijui nizungumze vipi Beti upate kunielewa. Umekuwa king'ang'anizi hivi.
Kwa hiyo, yani unashindwa kabisa kunisaidia mimi. Hmm? Najua unaweza kunisaidia. Eh? Nisaidie bwana mjumbe, kaa naye chini. Eh?
Kuhusu ile swala letu. Eh? Mimi niko tayari.
Unasema? Wewe uko tayari? Basi tumalize basi.
Fanya hivyo basi. Fanya kwanza kazi yangu na mimi nitamaliza ya kwako.
Ah, unakosea basi.
Bwana sikosei bwana, ndio hivyo mjumbe, fanya hivyo basi.
Basi nipe nguvu na morali.
Eh?
Si unajua tena?
Mwanangu anateseka ujue.
Sijakataa, mimi hili swala nitalisimamia kwa sababu mimi ndio mjumbe. Yule mtoto najua mpaka wazazi wake, mpaka kizazi cha mababu zake nakijua. Yaani hilo swala niachie mimi, limefika kwangu litakwisha lote.
Kwa hiyo unaweza kunisaidia?
Nakusaidia. Goma.
Eh.
Ah, Goma kijana wangu mtaani hapa. Yaani mimi ndo kila kitu hapa mtaani. Yaani matatizo yote mimi ndo nayamaliza hapa. Yaani hilo usihofu. Kuhusu Goma? Goma nafahamu mpaka mababu zake.
Nitashukuru sana yani. Yaani utafanya kuwa mambo kuwa mepesi sana.
Basi nipe nguvu.
Ndio hivyo yani, we rekebisha swala hili la Goma na mimi narekebisha la kwako.
We mtu mzima, nipe nguvu.
Ah, bwana mjumbe.
Kamoja tu.
Kamoja nini mjumbe? Eh?
Kamoja.
Fanikisha swala langu. Alafu na mimi nafanikisha la kwako.
Beti, gari haliwezi likaenda bila mafuta.
Ah, bwana mjumbe.
Ukinipa kamoja kila kitu kitenda sawa.
Mjumbe, mbona mgumu kuelewa? Eh? Mimi nimeshakwambia, yani ukimaliza hili swala na mimi mwenyewe namaliza.
Anyway, nitakusaidia. Lakini nisikilize. Utimize wajibu.
Unajua kuna wakati nalaumiana sana kwa nini sijakujua mapema. Yaani wewe ni mzuri kwa kila kitu. Umefanya kitanda changu kidogo nikione kuwa kikubwa. Unajua kuna muda hadi nafikiria kwa nini nimechelewa sana kukupata. Hujua ni mwanamke fulani hivi ambaye unapenda sana, yani mapozi yako tu. Upo ndani ya moyo wangu.
Na mimi pia.
Basi jaribu kunikabidhi moyo wako.
Toka nje. Za saizi.
Safi.
Kaka, ila umeme.
Dada yangu. Nimehamia usiku tu, leo asubuhi ila umeme.
Yaani sisi hatujali mtu kahamia asubuhi, mchana, usiku, hela umeme ndio sheria ya hapa.
Sawa basi. Nakuletea.
Hela zenyewe chenchechi, mwanaume mzima.
Eh.
Wewe uelewi nini wewe?
Wewe ulisema siku mbili, leo siku ya tatu kimya mdogo.
Mbona unakuwa una kaba wakati wewe ndio mtu wa kiume?
Nisikize. Mimi mama aliniambia kama tuende kwa mganga, nikamwambia subiri, mdogo amesema hii swala ni linakuwa sawa.
Mimi nishaongea na mjumbe, kasema atalimaliza hilo swala hata halina shida.
Sasa mdogo naye kaongea na mjumbe. Sasa mjumbe atusaidie nini?
Mimi ndo naelewa, mimi ndo mtu mzima naelewa. Nimeongea na mjumbe, we subiria.
Hey. Mjumbe huyu huyu.
Atatusaidia.
Ah, mdogo mimi mjumbe mimi simwamini bwana mjumbe.
Sasa muamini nini?
Mjumbe ana tamaa tu, mjumbe anapenda hela yule mdogo.
Kwa hiyo uniamini mimi?
Mimi nakuamini. Sema ile swala kuloficha kwa mjumbe ndo ninaamini kabisa na nafuata.
Basi tulia. Kama unaniamini mimi, tulia.
Mdogo. Tu kwa mganga bwana.
Kwa mganga kupata nini wewe? Mbona unataka kupoteza hela wewe? Eh? Wewe subiri, tulia tu.
Yaani ni bora nimekukuta. Moza. Naomba mniache kufuatia maisha yangu. Naomba mniache kufuatia maisha yangu. Wewe na familia yako. Unaelewa Moza? Hivi kwa nini?
Kwani tatizo nini? Hapo mbona umekuja na jazba?
Kwani nimekosea nini mimi?
Mimi ndo nikuulize hilo swali.
Au unataka roho yangu? Chukueni basi roho yangu. Chukueni.
Mbona una jazba hivyo? Sijakuzoea
Hapo hapo mimi sio mpenzi wako. Umenielewa eh? Tena nakwambia naomba mniache na maisha yangu, nifanye maisha yangu. Sitaki mnifuatafuatilie tena. Sitaki. Shida ni nini lakini Moza?
Goma. Kwani tatizo nini? Tatizo nini babangu? Niambie basi.
Tena mkiendelea wewe na familia yako mkiendelea kufanya hivi, nitakachowafanya Moza. Hey.
Bwana vipi? Mani bwana. Eti huyu ndo kama machafuko?
Machafuko na kaona.
Nimemkuta huyo?
Ah, hapo kwa sasa hivi sijui kama utamkuta.
Au saa ngapi?
Huyo bana kuli kwake jioni.
Bwana mwanangu nisikilize bwana mwanangu. Au sio? Mimi asubuhi niko zangu maskani pale. Machafuko kapita. Baada ya kupita, oh, ndo yangu na shida ya 200. Mimi sasa nikampa 200 rafiki yangu. Sasa kumbe mimi nimempa jelo. Umeelewa? Baada ya kumpa jelo yangu, mimi nasubiria change mpaka saa hizi anajarudi rafiki yangu.
Ah. Yule jamaa kuna chingili.
Sasa huyu jamaa. Eh?
Yule umwambie chochote kuhusu chingili.
Kwa hiyo Mungu anaona shingili.
Na kikombe kimoja 200, vile 400 na 100 sijui kapeleka wapi sasa.
Mwanangu je, sikiliza ujue mwanangu. Mimi ndio kufanya kitu kibaya ujue mwanangu, afa hamtaamini ujue. Mimi nitamzingua ujue machafuko ujue. Ela Mungu anamzingira rafiki yangu. Sasa sikiliza mwanangu. Akija. Mwambie bwana kile ukaja apate kela yake bwana. Hata kila lawama. Mimi sipendi lawama bwana.
Sawa, imefika hiyo.
Nitamchawisa mimi yule.
Mimi kajishia kalewa, achukue hela za watu.
Dada, wewe unapokuwa hivyo unategemea nini? Eh? Moza sasa afanyeje? Kama wewe upo katika hali hii, Moza afanyeje?
Moza anachochanganyikiwa kitu gani? Mimi ndo anayenichanganya, mimi ndo anayechanganyikiwa juu ya mtoto wangu.
Kwa
Mwanangu anapoharibikiwa nimeharibikiwa mimi. Asa anachochanganyikiwa kitu gani? Hataki kunisikiliza mimi kama mama. Atamsikiliza nani?
dada. Eh? Baada ukae chini umshauri mtoto ili aweze kukaa katika mstari, wewe tena ndo unaanza kusema maneno kama hayo.
Nimeshaongea sana. Nimeongea mno juu ya mwanangu, hataki kunisikiliza, zidi ya kunijibu majibu yasiyoeleweka. Ananijibu kama anaongea na mtoto mdogo, sio kama anaongea kama mama yake. Sasa nimechoka na ninasema, nakwambia we mama yake mdogo unampa kiburi. Kama nilimweka miezi 9 tumboni, na kama mimi ni mama yake nilimleta katika hii dunia akaijua dunia, ataiona dunia, na wewe mwanaume hatodumu naye.
Yule bado mtoto mdogo, haelewi chochote, haelewi mapenzi ni nini. Eh? Sasa hivi sawa utakuwa unajisumbua tu kumuelewesha. Eh?
Laiti kama angekuwa mtoto angenisikiliza mimi mama yake ninachokisema. Sasa kama anisikilize mimi mama yake tutaona.
Dada, yani wewe unatakiwa ukae chini na mtoto tumueleweshe ili apate kutuelewa, afu wewe ndio unakaa unasema maneno kama hayo dada. Eh?
Kwa hiyo na wewe unachangia hizo hoja zake, si ndio?
Sio kama anachangia dada. Kumbuka ni kama nzi tu, yani kafia kwenye kidonda. Sasa hivi mtoto hawezi kuelewa chochote. Kaishapenda dada yangu.
Kwa hiyo yule mtoto anapata kiburi kutoka kwako, si ndio?
Sio hivyo dada.
Kwa nini mnazidi kunivuruga akili yangu mimi? Simuhitaji huyo mwanaume, sitaki kumsikia huyo mwanaume anaishi naye. We kama unalisapoti hilo wewe na yeye nitaweka katika kundi lenu hili moja. Sitaki kumsikiliza huyo Goma, sitaki kumsikia nani.
Basi.
Nataka mwanangu arudi nyumbani. Inakwenda nachoka kabisa. Namtolea laana tuone huyo mwanaume wake ataishi naye.
Goma,
Naam.
nashindwa kuamini hata kidogo ninayosikia huko mtaani. Hivi inawezekanaje kijana kama wewe shupavu, shababi, Ukizingatia yule binti kwao wanakuja watu wengi tu kumtolea mali, kumtolea posa, anawakatalia. Kuna matajiri, kuna watu wenye fedha zao kibao tu wanawakataa.
Mjumbe, mbona mimi naona hakuna na tatizo lolote wala shida yoyote hakuna. Mimi ni maamuzi yangu tu nimeamua mwenyewe.
Si kweli? Hayo sio maamuzi sahihi. Na ukizingatia wewe bado kijana mdogo, tena bado mdogo sana. Alafu kijana kama wewe unastahili uwe na mwenzako. Hivi ulioni hilo?
Unaosema mjumbe ni kweli. Lakini inakupasa utambue kuwa kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Alafu siku zote hasira za mkizi ni nafuu kwa mvuvi.
Goma, acha misemo. We kila siku ni misemo, misemo, misemo. Itakupeleka wapi hiyo? Hiyo ni misemo ya wahenga. We ni kijana wa leo. Mimi sikuelewi hata kidogo unachokizungumza. Umeng'ang'ania tu sijui pakacha pakacha.
Na sio wewe tu ambaye unashindwa kunielewa, hata hao pia wanashindwa kujua nini mimi namaanisha. Ila siku na wakati ukifika utajua mjumbe nini nilikuwa namaanisha.
Goma. Goma. Haki ya Mungu. Mimi napata wasiwasi, wewe utakuwa na matatizo wewe. Si bure utakuwa na matatizo Goma. Haiwezekani hata kidogo. Kama una matatizo basi mimi ni mjumbe. Mimi si mjumbe wa mtaa. Kwani usinieleze? Mimi ni mwanamume kama wewe. Yatakiwa ukae chini unieleze ili nipate ufumbuzi wa wote. Naweza nikawa na kitu chote cha kukusaidia, nikakwambia au nikakuelekeza, au kama kuna dawa nikupe basi ikutibie. We kila siku mafumbo mafumbo mafumbo. Wa nini?
Unajua mjumbe, siku zote ngoma usivalie kibwebwe hauwezi kujua utamu wake.
Haki ya Mungu kijana huyu. Da. Ye kila siku mafumbo, mafumbo, mnapata wachumba wazuri. Jamani. Sisi ni wazee tushajifia.